Imekuwa ni ziara yetu ya kawaida tangu Mheshimiwa Rais aliponiamini kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii na kuapishwa wiki moja iliyopita. Tumepita kwenye taasisi kadhaa na leo tuko hapa TTB na tumefika, tumeona kazi nzuri inayofanyika ndani ya taasisi yetu hii, lakini yapo mengine ambayo tumeelekezana ili tuendelee kuboresha, tukitambua tunahitajika kufikia watalii milioni 8 kama tulivyoelekezwa na ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Na kati ya taasisi zetu tulizonazo ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Tanzania Tourist Board, bodi yetu ya taifa ya utalii, ndio yenye jukumu la kuhakikisha inapeleka bidhaa tulizonazo sokoni, ina jukumu la kuuza mema ya nchi yetu kwenye eneo la utalii ili tufanikiwe kuwaleta hao watalii ndani ya nchi yetu. Kwa leo baada ya kikao chetu kizuri kabisa, kikao kazi, yako mambo tumeelekezana na taasisi yetu hii, na jambo kubwa ambalo tumeweza kuelekezana ni kuweza kubadilisha mfumo wetu wa kuyafikia masoko kule nje, kufikia wateja wetu tunaowalenga kule nje, ili waweze kuja ndani ya taifa letu na tuweze kwenda kwenye lile lengo letu la watalii milioni 8 miaka 5 ijayo. Kwa hiyo TTB wanatakiwa moja, kuboresha bidhaa wanazozipeleka sokoni, bidhaa wanazotakiwa kuzipeleka sokoni, kwa sababu kumekuwa na kauli inayosema watalii wakija mara moja hawarejei tena ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tumewapa kazi TTB waendelee kuboresha bidhaa tunazozipeleka sokoni, na tuwaeleze kwenye kikapu chetu tuna bidhaa mpya zipi ambazo mtalii alipokuja mara ya kwanza itakayomvutia arejee kwa mara nyingine tena. Uwezo huo tunao kwa sababu taifa letu limebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii na tumepeleka sokoni vichache sana. Kwa hiyo jukumu kubwa tulilowapa leo TTB ni kuhakikisha tunakuwa na bidhaa mbalimbali za utalii, vivutio mbalimbali ambavyo hatujawahi kuvifikisha sokoni viweze kufikishwa kule sokoni, ili watalii wale waliokuja awali waweze kurejea, lakini wasirejee peke yao, warejee na wenzao wengine. Ili wafikie hapo, taasisi yetu ya TTB tumewaelekeza pia ni muhimu wakaongeza nguvu kwenye kufanya utafiti. Ni vivutio gani havijafika sokoni, viko wapi? Na kama tulivyoelekeza jana tulipokutana na TANAPA, hili pia kwa TTB lazima muende nalo, mfanye kazi kwa pamoja na taasisi zetu nyingine zote ambao wao ndio wamiliki wa hizi maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo zinazovutia, ambao ni vivutio vinavyovutia watalii kuja ndani ya taifa letu. Kwa angalau kwa kila mwaka tunakuwa na bidhaa mpya, the new product tunayoipeleka sokoni. Mwaka huu tumetarget hii, na tuelewe kabisa bidhaa hii soko lake ni lipi, tunaipeleka kwenye masoko gani, ni bidhaa ya aina gani, ni watu wa aina gani, na ni lugha gani tunaitumia kule sokoni. Ndio pale tunakosema tunahitaji product diversification, lakini tuwe na mgawanyiko wa wateja, market segmentation. Nani tumpelekee kipi kwa muda gani na lugha ipi itumike ili tuweze kuweza kuwaleta hao watalii milioni 8 ambazo tunazo. Hawawezi kufanya hivyo kama nilivyosema, lazima kwanza tuwekeze kwenye kuzitambua, ndipo tunapowaelekeza wafanye kazi kwa pamoja na taasisi zetu nyingine tulizo nazo. Lakini pia hatuwezi kufanya peke yetu. TTB lazima akae katikati kati ya watalii wetu na sekta binafsi, kwa sababu biashara hii inafanywa na sekta binafsi.
Kwa hiyo TTB analo jukumu la kuturatibu sekta binafsi na watalii wetu. Ndio pale msisitizo mkubwa alioweka Mheshimiwa Rais wetu, tunasema PPP, mfumo ule wa PPP, lazima tushirikiane na sekta binafsi. Wao ndio wanaopokea watalii wetu, wao ndio wanaowahudumia. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo TTB twendeni tukaifanye hiyo kazi ya kuwa waratibu kati ya sisi serikali na sekta binafsi. Sisi ndio wenye bidhaa, tunaziuza kule kwa sekta binafsi. Sekta binafsi inaweza kupeleka sokoni na kuwakaribisha ndugu zetu.